Katika Ufufuo wa Yohana mlango ule wa 20 mstari wa 4, and I saw thrones, they sat upon them, and judgment was given unto them. I saw the souls of them that were beheaded for the witness of Jesus and for the word of God, and which had not worshipped the beast, neither had received his mark upon their foreheads or in their hands. And they lived and reigned with Christ 1,000 years. Hawa wanaitwa tribulation saints, ambao walikataa mpinga Kristo ama the beast na yule nabii wa uongo. Walikataa mambo yake na wakasema hatuwezi mkana Kristo ambaye tulijua mambo yake na tulisikia kwamba alikuwepo, na wenye walituambia tayari wameshachukuliwa na wameenda na Yesu, sasa hawako pamoja nasi, hatumkani. Niuliwe, sitaweka hiyo namba, sitaki, sitawekwa namba hapa hivi ama hapa, sio namba kwa kitambulisho ama ati kwa sijui maandishi gani, hapana, ni hapa mkononi ama hapa kwenye kipaji ama paji, the forehead. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wakikataa kufanyiwa hivyo, na wakati wa tribulation mtu anakatwa kichwa, ananunua wokovu wake ama uzima wake wa milele kwa damu yake mwenyewe, kwa sababu alikataa damu ya Yesu. Wewe kama uko hai saa hizi na unanisikia, chukua damu ya Yesu Kristo uokoke. Wache usigojee kununua wokovu kwa damu yako mwenyewe. Wokovu lazima utolewe dhabihu ya damu. Praise God. Na hiyo dhabihu ya damu ya Yesu Kristo ndiyo ya pekee ya kumkomboa mwanadamu sasa hivi, hakuna nyingine. Yenye itakomboa mwanadamu tena ni baada ya kanisa limeondoka hapa duniani, and then the blood will have already done its complete work. Sasa baada ya hiyo ni ununue wokovu na damu yako. Utafanya nini? Mimi nakuadvise, just in case saa hizi Yesu akuje atuchukue kanisa lake, ubaki ujikute umebaki wewe, na kushauri usichukue namba ya mpinga Kristo, wala usikimbie kwenda kujaribu kujiua, kwa sababu kifo kitakuwa sasa kimenyang'anywa mamlaka. Wewe jaribu juu chini, pinga kile ambacho mpinga Kristo nakwambia ufanye. Wewe chukua kitu kinaitwa wokovu wako, mwaga damu, katwa kichwa, uokoke. Lakini sasa hivi damu iko ya Yesu Kristo ni mbichi, uokoke na umkubali Yesu Kristo. Na kama umeokoka, kaa kwa Yesu kabisa.